Halo, habari za saizi. Mimi naitwa Johannes Joshua Chamshala. Mimi ni mratibu wa kitaifa wa shirika lisilo la kiserikali la Shina Association Tanzania. Hii ni NGO ambayo ni affiliate au tuseme ni kama NGO iliyozaliwa na NGO nyingine ambayo iko Marekani inayoitwa Shina Inc. NGO hii imeweza kuanzishwa na inajikita zaidi katika masuala mazima ya kupambana na umaskini Tanzania. Sisi tunashughulika na maendeleo ya kina mama, watoto, vijana, lakini katika kupunguza umaskini huu tunajaribu leo kuwa na event hii ya youth ambapo tumekuja na theme inayosema Youth Engagement in Leadership and Governance, kwamba vijana kujikita katika masuala ya uongozi na utawala. Event hii imeweza kuwakutanisha vijana kutoka vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini, vyote vilivyoko mkoa wa Dar es Salaam na vingine vilivyoko nje kama Sokoine, St. Augustine, Open University, Muhimbili University, MUHAS, kuna University of Dar es Salaam, NIT na kadhalika. Shina imeona kwamba ni muhimu kuwakutanisha hawa vijana ili kuongezea maarifa nje ya darasa, kwa sababu tunaamini nje ya darasa kuna elimu nyingine kubwa pia. Kwa hiyo wa vijana wako kwenye ukumbi humo wanajadili mambo mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya utawala na uongozi, lakini lengo kubwa ni kuwafanya vijana wajitambue ili wawe viongozi bora wa kesho. Tunaona hili kongamano limeweza kuwakutanisha marais wa vyuo vyote, mpaka spika wa bunge la vijana yuko hapa na viongozi wengine mbalimbali. Lakini pia tunashirikiana na NGO nyingine ambayo imesaidia katika kuratibu inayoitwa African Young Leaders Forum ambayo inaongozwa na kijana pia bado ni kijana binti mdogo anaitwa Lydia Sahani ambaye kwa kweli wamefanya kazi kubwa katika maandalizi haya tukishirikiana naye. Pamoja na hayo, huu ni mwanzo tu. Tunachotaka kuangalia ni kwamba kila mwaka hizi events au haya makongamano yawepo, lakini sisi tunataka pia kama Shina yawe yanatembea mikoa mbalimbali. Na hivi napoongea, tunapofanya leo kongamano la mwaka 2021, tunatarajia la mwaka 2022 lifanyike katika mkoa wa Kagera. Tunataka tupanue akili za vijana, wa vijana walioko mikoa mingine na wenyewe waweze kujifunza kutoka kwa vijana wa maeneo mengine. Na mwisho wa siku tutaondoka na suluhisho au na resolutions ambazo sasa tutazichukua kuziwasilisha serikalini na sehemu mbalimbali za utawala ili waweze kuona ni nini mahitaji ya vijana kuelekea kuandaa vijana kwa maendeleo ya taifa la kesho ambalo tunahitaji liondokane na hali iliyopo. Lengo la Shina kama NGO nyingine zilivyo ni kumsaidia rais wetu mpendwa kwenye juhudi zake. John Pombe Magufuli ameleta mabadiliko makubwa sana sana sana. Sasa na sisi tumeona kuna umuhimu wa kufanya hivyo. Na ili shirika la Shina Inc kwa sababu liko Marekani, diaspora waliopo kule wanalitumia kurudisha fadhila nyumbani. Wanaona kwamba kile kidogo wanachokipata kule basi wana uwezo, wanaona ni muhimu sana kukirudisha kupitia makongamano kama haya, kusaidia vikundi vya vijana, kuelimisha watoto na mambo mengine kama hayo, ili kuona kwamba serikali inaweza ikasaidika na kuweza kusogeza maisha ya watu mbele. Asante.
Je, hili ni kongamano la kwanza au kuna mengine ambayo yalishawahi kufanyika kabla?
Kwa upande wa Shina sisi ni kongamano la kwanza kabisa ambalo mimi naona kwa mwanzo huu tumeanza kwa mafanikio makubwa sana, kwa sababu tumepata vijana zaidi ya 150 ambao wameweza kuhudhuria kutoka vyuo vikuu mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea vijana wengine makongamano yajayo yatakuja kuvutia na kuleta vijana wengi zaidi katika haya.
Je, Shina hawajajipanga labda kutoa hii kongamano kama hili kwa wanafunzi ambao sio vijana walioko vyuoni, kwa sababu tunapozungumzia suala la kutengeneza uongozi, mtoto anaanza kutengenezwa kuanzia akiwa mdogo. Kwa nini mmeanza kwa vijana?
Kwa nini hamkuangalia kule chini ambako watoto ndo wanachipukia kwenye mambo hayo, wanaanza kupenda uongozi na vitu kama hivyo?
Tunavyo. Kwa kusema ukweli, tunazo projects nyingi sana kama Shina hapa Tanzania. Tuna project ya kutunza watoto Kagarama katika kijiji cha Bugorora huko wilaya ya Misenyi mkoani Kagera. Hii programu hukutanisha vijana mara kwa mara baada ya masomo ya shuleni, na lengo letu kubwa tunawakutanisha, tunawafundisha historia ya Tanzania, tunawafundisha mambo mengi ikiwemo hata Kiingereza sometimes kuongea na hapa na pale, ili kuweza kuwasaidia waweze kuboreka kwenye masomo yao. Na pia tuna shule ambayo inaitwa Itika Pre and Primary School. Hii shule wanafunzi hawalipi karo, inafadhiliwa na shirika la Shina kupitia mlezi wake mkuu Mr. Amos Mgisha Mshara na rais wa shirika Madam Jessica Kamara Mshara. Ni kwamba tu wazazi huchangia shilingi 10,000 tu kwa mwezi kwa ajili ya uji. Sasa hivi hii shule ambayo iko wilaya ya Misenyi katika kijiji cha Kabingo, kata ya Bugorora, ni kwamba ambayo iko mkoani Kagera, ni kwamba sasa hivi tayari ina watoto 72 na kwa kweli wameleta mabadiliko makubwa kwenye kile kijiji ambacho kwa kweli swala la elimu shule zimekuwa mbali. Kwa hiyo unaponiuliza kuhusu swala la kuangalia kama kwa nini watoto hatuangalii, tuko nao karibu sana na tunaangalia mbele zaidi kuona. Lakini pia shirika la Shina tunafadhili watoto wengi ambao wako mashule mbalimbali. Mengine ni English medium, Kibeta English mediums. Kuna shule nyingi ambazo watoto tunaendelea kuwasomesha. Lakini na humu ndani kuna ambao wametoa testimonial zao, wametoka vyuo mbalimbali, UDOM, SUA, Chuo Kikuu cha Arusha, na hao wote tumeanza kuwafadhili toka wakiwa huko chini. Kwa hiyo ni kwamba tunajali kuanzia ngazi za chini.
Hongereni sana kwa hilo, lakini tukizungumzia basi labda tukiachana na mkutano ambao mmeuandaa, labda kuna mashindano yote ambayo mmeandaa kwa ajili ya kufanya competition between hao vijana wote ambaye anaweza akaonekana na uwezo mkubwa zaidi ili kujenga hari ndani yao zaidi?
Nafikiri hiyo ni changamoto kwa sababu ndio tumeanza, tunategemea kuna vitu vingi sana vitaibuka. Ili lengo kuu liwe ni la kuona kwamba vijana wanajitambua. Vijana wanajitambua, wanafahamu tamaduni zao, tamaduni za nchi zikoje, sio kuigaiga tu vitu na kadhalika. Kwa hiyo nafikiri haya mashindano, madam umeyataja au umeniuliza, lakini tunategemea tutapata mambo mengi kutokana na resolutions ambazo zitatokana na hili kongamano. Tutasogea huko mbele, hamna shida.
Mwanzo wakati unaielezea lengo la Shina ulisema ni kwa ajili ya kuwapa uelewa zaidi vijana kwa masuala ya uongozi na pia kuweza kupandisha kipato cha nchi kutoka kwenye nchi maskini na kuwa katika nchi ambayo ina uchumi mkubwa zaidi. Sasa turudi kwa Rais Dr. John Magufuli ambaye amekuwa akifanya mambo mengi hapa nchini, kama mnavyoona amezindua miradi mbalimbali ndani ya wiki hii. Wewe nyie kama Shina mnalizungumziaje hili?
Unavyoona, unajua nilishasema ukiangalia Shina kama Shina tunasema together we make difference. Kwa kifupi ni kwamba kwa pamoja tunakusanya maarifa ili kuleta mabadiliko. Sasa tunapomuona kiongozi kama Rais Magufuli aliyekuja na nia ya dhati ya kuikwamua Tanzania kutoka kwenye umaskini, mambo yote anayoyafanya ndiyo unakuta sasa yanapelekea na sisi wengine ambao tuko nje ya utawala wa kiserikali tunaona kwamba tumepata fursa ya kuona tunaweza tukazidi kusapotiana na hii serikali, kuisupport kwa njia yoyote ile. Sasa njia pekee ya kuweza kuikomboa nchi kutoka kwenye umaskini ambayo ni nzuri na inaonekana ni kutoa elimu, kuongeza maarifa kwenye vichwa vya watu. Sasa Tanzania bado ina kasoro kwenye vijana, wana vitu vingi wanavimiss, kama mfano matumizi ya ovyo ya mitandao, umeelewa vizuri? Mambo ya kuigaiga ovyo tu, hawana ile impression nzuri. Unakuta ni kijana mzuri yuko chuo kikuu, lakini pengine ni mavazi yake, ukaji wake, hana fikra ya baadaye, anatoka hapo chuo kikuu anaenda kuwa nani. Kwa hiyo sisi kwa kupitia hii alternative learning program tunaona kwamba itaweza kuleta mabadiliko na kuisaidia hii serikali ya Magufuli.
Jina langu naitwa Amina Shaibu Mchinji, ni mwanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, lakini pia ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi katika nafasi ya mwenyekiti wa bunge, lakini pia ni kiongozi wa Binti Makini Foundation katika tawi la UDSM.
Nafurahi kwanza katika siku ya leo kushiriki katika event hii ya Youth Engagement in Leadership and Governance, lakini pia nimejifunza vitu vingi katika event ya leo. Kwanza, kitu ambacho kikubwa ambacho nimeweza kujifunza ni sisi vijana kuweza kujitambua katika masuala mbalimbali ya kijamii yanayotuzunguka, lakini pia kwa vipi uongozi unaweza kutusaidia sisi kama vijana. Kwanza tuwe ni watu wa kujitoa katika taifa letu kwa kujiamini katika kufanya mambo ambayo ni ya kizalendo. Kwa vipi tufanye vile vitu ambavyo tunaona katika jamii tukivifanya vinaweza kutusaidia sisi kutambulika na kuimarika zaidi. Kwa mfano, kuandaa makongamano mbalimbali yanayohusu jamii pamoja na masuala ya uongozi, kufanya charities mbalimbali. Lakini pia katika event ya leo nimejifunza kuhusu utawala. Kwa vipi viongozi tunaweza kujicommit vizuri tukawa viongozi wazuri katika masuala ya utawala. Kwanza tunatakiwa tuwe ni watu ambao tunashiriki katika masuala mbalimbali katika mambo ya kiserikali, lakini pia tuwe ni watu ambao tunajitoa, tunajivolunteer katika mambo mbalimbali. Lakini pia kitu kingine ambacho nimeweza kujifunza katika event ya leo ni kwa vipi viongozi tunaweza tukatumia mitandao ya kijamii katika kujiimarisha. Tutumie mitandao ya kijamii. Tunaona sasa hivi mitandao ya kijamii imekuwa ni sehemu ya watu kuonekana. Lakini sisi vijana tunatumia vipi mitandao ya kijamii katika masuala ya uongozi? Kwanza hakikisha hata katika zile posti zako ambazo unaposti ili watu waweze kukuona, unatakiwa uposti vile vitu ambavyo ni vya msingi na watu wataona yes, kweli mtu fulani anastahili kufanya kitu fulani. Pia tuache kufanya vitu vya mzaa mzaa ambavyo vitaturudisha nyuma. Tufanye vitu ambavyo tunaviona tukivifanya katika serikali yetu na hata katika taifa kama vijana vinaweza kuleta ukombozi na kusaidia taifa letu.
Kwa majina naitwa Ramadhani Singa, ni spika wa Bunge la Vijana la Tanzania. Niko katika kongamano kama mshiriki na mgeni pia mwalikwa. Kwa ujumla tumepata nafasi ya kuweza kukutana na vijana kutoka asasi mbalimbali za kiraia, wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali nchini, lakini pia vikundi mbalimbali vya watu wenye mazingira magumu. Wote kwa pamoja tumeweza kujikita katika kujadili mambo mbalimbali yanayohusu vijana nchini. Kubwa ni katika kujiondoa dhana ya uchumi tegemezi ambayo vijana wengi wamekuwa nayo hususan wanapomaliza masomo yao. Kwa hiyo kongamano lilikuwa na kuwa na shima katika kuwajenga vijana kuondoa ule mtazamo wa kusema kwamba wawe na utegemezi baada ya maisha ya chuo. Vile ambavyo wameweza kuwa na uwezo wa kusoma katika kipindi chao chote, basi ndivyo hivyo watatakiwa kutumia uwezo wao baada ya kusoma na sio kusubiri serikali kuweza kuwasaidia kutatua changamoto zao. Mwisho wa siku tunakutana na wimbi kubwa la vijana ambao wanakosa ajira wakiwa mitaani.
Sasa zungumza na wale vijana ambao kwa sasa wako mtaani na wameshatoka vyuo, wewe uko chuo, wao wameshatoka na wako mtaani, ambao bado ni tegemezi na wanatarajia labda mpaka waajiriwe. Waambie kitu, wape ushauri wote kupitia kongamano hili ambalo umehudhuria leo.
Sawa sawa. Kwa wale ambao wamemaliza, ambao wako mtaani, kubwa ambalo tulimeelezwa ni waweze kujikwamua wao kimaisha katika kujitolea. Usisubiri mpaka ajira zitangazwe na sekretarieti ya utumishi ndio uende ukaombe ajira. Tuko vijana wengi, kazi ziko nyingi, makampuni na mashirika pia yako mengi. Kwa hiyo ni wakati sasa vijana kuamka huko waliko na kuenda kujitolea. Kwenye kujitolea kuna kujifunza mengi. Katika kujifunza mengi ndiko watu sasa ambao wenye uwezo wa kuona ule kipaji chako au kipawa chako utakavyoona kwamba una haki ya kustahili kuwa mbali zaidi tofauti na pale ulipokuwa.
Chato Beach Resort ya wilayani Chato mkoani Geita, sehemu pekee mkoani Geita yenye mapumziko ya kweli, kwani una kila sababu ya kupumzika Chato Beach Resort kwa kuwa usafiri wa kuja na kuingia Chato ni wa uhakika kwa safari za ndege za Jumatatu, Alhamisi na Jumamosi. Na sasa tutakusaidia kupanga safari za kitalii Burigi na Rubondo. Karibu. Hapa ndiyo Chato Beach Resort, upepo wa Ziwa Victoria unapovuma. Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.